Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kujiandaa vizuri. Hakikisha kwamba una zana zinazohitajika kama vile screwdriver, pasta ya joto na kitambaa safi. Pia ni vizuri kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako ili kubaini kama inahitaji kubadilishwa pasta ya joto. Hatua ya moja, zima kompyuta yako na uondoe betri. Hakikisha umeondoa vifaa vyote vilivyounganishwa kama vile kebo ya umeme na vifaa vingine vya pembeni. Hatua ya mbili, fungua kifuniko cha nyuma cha Dell Vostro 5000. Tumia screwdriver kufungua screws zote kwa uangalifu. Hakikisha unahifadhi screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, mara tu kifuniko kiko wazi, utahitaji kubaini sehemu ya processor na mfumo wa baridi. Hii ni sehemu ambayo pasta ya joto inahitajika kubadilishwa. Utaona umeme wa baridi na mfanano wa joto. Hatua ya nne, safisha eneo la processor kwa kutumia kitambaa safi na isiyo na nyuzi ili kuondoa pasta ya zamani. Hakikisha unakuwa mwangalifu usiingize kitambaa hicho kwenye sehemu nyingine za kompyuta. Hatua ya tano, weka pasta mpya ya joto. Weka kiasi kidogo katikati ya processor. Usijaze kupita kiasi kwani hii inaweza kuathiri uhamaji wa joto. Hatua ya sita, rudisha mfumo wa baridi kwenye processor. Hakikisha umeweka screws zote vizuri ili kuhakikisha kuwa kila kitu kimeunganishwa kwa usahihi. Hatua ya saba, fungua kifuniko cha nyuma na uweke screws za kifuniko. Hakikisha umeweka kila screw mahali pake. Hatua ya nane, reconnect betri na vifaa vyote, kisha zima kompyuta yako. Hakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri. Tafuta programu za uchunguzi wa joto ili uone kama mabadiliko yako yameleta matokeo chanya. Huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana kwa wale wanaohitaji msaada zaidi. Bei ya huduma hii inaweza kutofautiana kulingana na eneo na mtaalamu unayemchagua. Ni muhimu kufuatilia bei kabla ya kuanza ukarabati ili uwe na bajeti sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.